قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من.
Wa kujifunza. Nakuja kwako, wacha nimsalimie rafiki yangu wa mwisho hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Salama. Jina nani rafiki yangu?
Stephen Daudi Mutinda.
Steven Daudi Mutinda, Mkristo. Waenda kanisa ibamwa?
Naenda Catholic.
Waenda Catholic. Ndo wae kiothi.
Matuku ndiendayu.
Matuku andu enda. Wina miaka yana utothi kanisa.
Aine na matuku.
Wina matuku miaka itatalika.
Yo kala.
Niteo cha kuoni sindu kathi kanisani.
Ona ndiko tabia ijo.
Okio mwana wa wae kanayo.
Oh, huo uke ndi basi. Nauma.
Na kuma umanda nthini wa kanisa ndo asioka ingi.
Ah.
Bai bandu uthaitha. Nduboya Ngai.
Ngoya.
Uboya nyumba.
Uno.
Niche wonie nthini wa kanisa mpaka wasikane kanayo. No lazima be kindu.
Nge ndiko tabia.
Eh?
Ndiko tabia make dio wo kuselenda kuselenda go.
Owo wethina ndoekie.
Au. Basi.
We Roman Catholic. Lakini usewe kundwa ni Roman Catholic. Na wae waku noka batisi waku kibaimana.
Nangapatizwa
We Roman Catholic ni watu wazuri. Unajua hata nyimbo zao si za fujo. Wao naimbanga taratibu. Nasadiki kwa Mungu Baba, nina sadiki, nasadiki kwa Mungu Baba, nina sadiki. Njoni tumwabudu na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Tiriring, tiriring, tiriring. Naona habari hiyo. Nilikuwa huko nikahama.
Na okay.
Hey, nilikuwa huko lakini mimi nilipoona hapo kuna mahali ambaye sielewi elewi, nikaruka fence nikaingia msikitini.
Yeah.
Na wewe umekaa kanisani mwisho ukaacha. Hata miaka sasa hujui ni ngapi ulikuwa huko. Asante. Sasa wasemaje because huko ulitoka na mimi nilitoka, so nifuate twende huko. Unasemaje? Umbatie ndo kanisa ni waekie na kwa naenda kuwa na umana ali msikitini na kundu umbatie tu msikitini mwa. Biazata.
Ndiko tegemea.
Nondo ajao.
Eh?
Nondo ajao.
Okwamba kwithikia.
Eh?
Okwamba kwithikia.
Biazata. Kwamba kwisilia.
Ya.
Nthini wa Roman Catholic pe mwandiki waandikie buku naye Mukristo wa Roman Catholic azi Akristo ma Roman Catholic methaa na makosa maana 9,999,
Yote ni
yani 9,999 makosa inayopatikana ndani ya Roman Catholic. Mwenye kuandika hii kitabu ni Mkristo. Akaandika kitabu akasema ndani ya hiyo kanisa kuna makosa 9,999. Mimi nikachukua kitabu nikakaa siku moja nikakipitia, nikaona ile mambo yameandika na reference anaitoa inaingia kwa akili. Wewe ndio kile waona makosa ma Roman Catholic we. Waona kuna makosa?
Ndiona
Ndio na makosa tiwo. Omunthi ngukuonia ana. Ala nasomie nthini buku yandikiwe ni Mukristo aitwonia ndani ya Roman kwi makosa. No ni ndiye kama kwa lakini asomie buku ithe ala kukwitha na makosa. Ikosa ya mbere ni hii. Kunyoki ni sawa katika Bible.
ile.
Nilete Roman Catholic nilete andu mainywa kanini.
Ai.
Katigo Roman Catholic wandu unywe lakini kanywa muno.
Eh. Mbe munini ja.
Nywe munini. Lakini maandiko manga hivi wandu wazinywe kanini.
Hakuna.
Hakuna. Kuni naye kati na Yesu.
Tine nai.
Yesu ni naye.
Tine nai.
Naye akili ni weno. Yaani tumesema hivi, ni makosa ndani ya Roman Catholic wanaruhusu watu wakunywe pombe, lakini unaambiwa kunywa kidogo. Sili ya kulewa ukianguka anguka, we kunywa kidogo tu, hiyo sio dhambi kwa Roman Catholic. Lakini kwa mujibu wa Biblia ni makosa. Kosa ya pili ndiyo hii. 3:1 Timotheo wa kwanza. Makosa ya kwanza wanakunywa pombe, Mungu amekataa.
Mambo ya Timotheo 3:1.
Ya pili ndiyo hiyo.
Mambo ya Timotheo 3:1.
Hii mingi siwezi kutoa because 9,900 ni mingi, nikitoa hapa mpaka saa 6 usiku. Nitakupatia kidogo tu alafu wewe uione. Twende.
3:1.
Na
Timotheo wa kwanza inasema, Naye Baba 3:1 ni neno la kuaminiwa.
nasemaje? Wae, pita hapa haraka haraka. Pita huko.
Haya, tuendelee tu, gari zitapita. Inasema
Ngoja kidogo ipite because tension za watu zote naangalia kama hatujuani.
au hata yuko mbali.
Sisi ni watoto wa baba moja, Adam na Eve, ama sivyo? Nafaa tueleze jamani, hii njia ni nzuri, hii ni mbaya. Hapo ndio sehemu ya kuelezana. Kwa hivyo naambiwa ili mtu awe father, awe na mke ngapi?
Moja.
Lakini father hana nini?
Ana mtu.
Unaona, hiyo ni makosa makosa.
Makosa.
Nikuongeze nyingine.
Lete tu.
Nikuongeze nyingine. Haya, mpe huyo. Nipigie 23:9 kitabu cha Mathayo.
29:3.
Ama nipigie 17:1, 17:11 kitabu cha Yohana.
Kitabu gani? Haya, 17.
1 17:11
17:11 mambo ya Yohana inasema 11, naye Baba,
inasemaje? Hey.
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu atuambie mimi siko tena duniani,
lakini hao wamo ulimwenguni,
lakini sisi tuko duniani.
nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Mpatie maiki. Yesu asema anaenda kwa nani? Baba.
Baba Mtakatifu.
Anamuita Baba. Na kuna mwingine alikuwa hapa baada ya Obama kuja na kwenda. Obama alikuja akaondoka. Baada ya Obama kuna mwingine alitoka Vatican akakuja hapa. Mnamuita baba nani? Yule yuko Rome, Vatican. Mnamuitanga nani?
John
Mnamuitanga baba nani?
wa pili.
Baba
Mtakatifu.
au sio? Wakati Yesu alisema nakuja kwako Baba Mtakatifu, alikuwa anaenda Rome?
Hapana.
Alikuwa anaenda wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo Mungu ndio nani?
Mtakatifu.
Mbona mnamuita yule kwa Roho Mtakatifu?
Hapo imeenda kombo.
Umeona imeenda kombo eh? Hiyo ni makosa ya ngapi?
Ya tatu.
Niendelee ama niachie hapo?
Tuendelee.
Tuendelee. Ubarikiwe. Asema niendelee. Mimi nitaendelea tu. Ile kitu kimoja ningependa kushauri mzee wangu, kakangu, ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu. Yesu alipokuja alituelekeza namna ya kumfuata. Na maandiko ikaandikwa na ikakauka, si ni kweli? Ile Yesu wokie kuunthi ni watwanise makitha mao kitha ni kitha kwao.
Kwa
Ila wokie asia ni wenzia na bayulo kathi kwa Ngai etazile kwao kwake. Lazima tuweze na andu amanthi matwa andu mwakine, lakini Yesu ile wokie okie atone nzia ya uthi kwao kwa Ngai kativo kwa munengo Yesu yundo maandiko mekwasi.
Kwanza
Kitabu cha Mathayo 11:29.
Jitieni nira yangu,
Yesu asema take my yoke, asante, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu na mpatie rafiki yangu.
jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anayo
Umesikia rafiki yangu? Yesu atuambia tujifunze kwake, si ni kweli?
ni kweli.
Ina maana mimi na wewe tuwe wanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Mwalimu mpe maiki.
desturi yake, anayo.
Maandiko maza otondo wa ikithio cha Yesu ebinda sabato yavika alikano mbaita wata
Sinagoge.
sinagogi ni sinagogi ni chao. Nono sinagogi ti Kiswahili, ti Kikamba na ti Kisungu ni Kiyahudi. Nanye nakundize Kiyahudi.
Ithemboni.
Ithemboni na kwani sinagogi ni supermarket. Mzee wangu amesema sinagogi ni ithemboni bala kama madhemba. Na mimi nasema sinagogi supermarket. Lakini hapa kuna msema kweli. Biblia ndio msema kweli ambaye ikisema sifai kupinga na wewe hufai kupinga. Nini maana ya sinagogi? Wacha tuambie. Twende.
Wana
Ndio naanza nianza msomee. Msomee mzee wangu asema aone vizuri macho yenu ameacha.
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Maana yake kwa Kiswahili mpe.
Anayo.
Alama andikie maandiko mamba hivyo matongozo ndio beba chao.
leo.
Beba mutheu nuke ngana beba mutheu.
Ai.
Matia sinagogi kwa Kiswahili ni chao.
Msikiti.
Msikiti wa Yahudi. Yesu amukamba.
Ai muyudi.
Aya moyo ole wokiethe Ayahudi makinde msikiti alika chauni.
Msikiti.
Wona mundu ithi musikitini kwa kithio chake kila ivinda enda musikitini etha e wandeni eva.
Muislamu.
Kuu Yesu e wandeni eva.
Muislamu.
Na kwele mwati Yesu chauni.
Muislamu.
Utwikie uhu. Utwikie uhu.
Kusyoka Muislamu.
Nikenda utwikie ta Muislamu take ni sawa. We tayari utwika Muislamu ta Yesu.
Tikukekana tekeno tiwetelanga.
Nitelange.
Notendee na kuvuania vuku.
Mzee azetende na ubwani buku na mbekwitelanga. Lakini mkule Yesu. Mzee wangu asema nimeona, lakini tuendelee tu. Yesu alikuwa anaenda msikitini na nimeona. Lakini anasema nimpatie time kidogo tuendelee. Yesu, unasemaje? Kumwambia mzee wetu. Anasema ameona, lakini subiri kidogo. Yesu anasemaje? Yesu anatuma message. Anasemaje? 7:24 Mathayo. Isome message tusikie vile Yesu amesema.
7:24 mambo ya Mathayo.
Asante.
Luka ingekuwa mzuri baba, lakini sawa tu.
Na
7:24 Mathayo inasema. Sikiza ndugu yangu. 7:20 inasema hivi:
inasemaje? Basi
basi kila asikiaye hayo maneno yangu
mundu wonthe wiwa ndeto yakwa nye Yesu
na kuyafanya
na imika na imiatie
atafananishwa na mtu mwenye akili anayo.
Patia maiki. Yesu akisema ukisikia mafundisho yake ukayafuata, wewe uko na nini?
Lakini
Na mtu ambaye hana akili Kibaki alikuwa anamuita nani?
kumbavu.
Mtu ambaye hana akili Kibaki alikuwa anasema yeye ni mtu gani huyo? Mpumbavu. Kibaki alikuwa hatoi tu kwa akili yake. 26 hapo hapo.
Inasema asiyafanye
Azetelanga manini ndiko ati yo munthi.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na nani? Ehe. Mpe rafiki yangu.
Pumbavu.
Yesu asema ukisikia mafundisho yake ukayafuata, wewe ni mtu mwenye akili. Ukisema hapana, ngojea kidogo, wewe ni mpumbavu. Mzee wangu, rafiki yangu, kati ya mtu mpumbavu na mtu akili, wewe unachagua gani?
Sio kumbavu.
Wewe hutaki mpumbavu? Wataka mtu mwenye nini?
Akili.
Na mwenye akili ule ambaye anafuata mafundisho ya nani?
Ya Yesu.
Yesu ameenda nyumba gani kuomba Mungu?
Msikitini.
Mtu mwenye akili anaenda wapi? Na wewe ili uwe na akili unafaa kwenda wapi?
Msikitini.
Ukionekana unaingia kwa ile gate unaenda msikitini, na wewe watu wanasema wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Sai.
Uko tayari?
Bado.
Mzee wangu. Wewe hata mwa.
Niwezi.
Bwana bie.
Kwe kwindo kwe ana meao.
Mea hivyo.
Wathi makanisa kwithia ko meao.
Mea hivyo.
Kanisa na bana meao iliona.
Yume ya Yesu wa mino tika Muislamu ya wae Uislamu ile ndukanyoke. Timu ya uimbita ndukanyoke, ndukamene mundu, ndukaume mundu, ndukokitia mundu. Eni mea ya Uislamu yonthe. Nongo yeneza byo na kuboya Ngai. Kuboya Ngai ibinda yonthe. Kwi miao mbito. Ni miao ya kawaida tu. Hotela yandike nthini wa maandiko. Na kutwika Muislamu ni kwikia nthini wa ngoo yaku ka Ngai ni wiva. Ngai ni umwe. Na kwikia Yesu na Muhammad na Mose onthe mayetume mau na Ngai.
Ma.
Aiwe tia utwa msikitini ukekwata uno andu tiwa kukambani awe ndo twika Muislamu utwa msikitini wathi ukimwa matumbi tiwo ucio no ubungu. Mundu twika Muislamu atwike aye kalete bakwaze Ngai ni wiva.
Unaona?
Kwika Ngai ni umwe na kwika Muhammad ni mutume wa Ngai na Yesu ni mutume wa Ngai. Ukatwika Muislamu. Ndeto ile. Kamboso wani anaweza ni ukite kwako. Chukua mic. Acha afikirie fikirie hapo hapo tu ateremsha maji yake.
Hawa
Acha anasema acha nimpatie time afikirie kidogo alafu nakuja kwake.
mtu wa nyumbani ana swali.
Haya, mpatie rafiki yangu sasa.
Haya.
Nilikuwa naomba kuuliza swali.
Aulize rafiki yangu.
Baya tukienda kanisani.
Ni vibaya kwenda kanisani? Salim Ngugi. Je, ni vibaya watu kwenda kanisa? Hiyo swali ni kubwa sana umeniuliza. Mimi nikijibu ya
Kwa maana umesema Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi.
mimi nimeona Yesu ameenda msikitini. Sasa kama ni makosa kwenda kanisani, huyu ndio anajua because huyu alikuwa altar boy. Alikuwa altar boy ndani ya Roman Catholic. Wacha tuambie because alikuwa huko. Haya, asalamu alaykum.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, patie microphone huyo.
Anayo baba.
Swali yako unauliza tena vizuri sana. Ni makosa mtu kwenda kanisani au sio makosa, ama sivyo? Si ndio hivyo? Ni rahisi sana, kwa sababu sisi Waislamu tunamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa akienda msikitini kufanya ibada, sawa? Sisi Waislamu tunamwamini Yesu ni nabii tena ni Muislamu, sawa? Na Biblia imetuambia maisha yote ya Yesu alikuwa akienda msikitini kuabudu. Sisi tunamwamini Musa, sawa? Na Musa naye tunaambiwa katika maisha yake yote alikuwa akienda msikitini, sawa? Sasa wewe ukienda kanisani ndio ungetuambia umejifunza wapi, wakati manabii wote hawakuenda. Sasa sisi hatujui kama ni makosa au sio makosa, ni wewe utueleze ulitoa wapi. Wakati Musa alienda msikitini, Ibrahimu alienda msikitini, Yesu alienda msikitini, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda msikitini. Sasa wewe ndugu yangu ndio ungetuambia hii ulitoa kwa nabii gani? Kwa sababu sisi wanadamu tunafuata manabii, kwa sababu manabii ndio wanaongea na Mungu, anawapatia ujumbe, wanatuletea sisi. So sisi tunawafuata wale manabii. Hakuna nabii alituambia twende kanisani, manabii wote walituambia twende msikitini. Hata Musa alituambia twende msikitini. 10:85 Qur'ani cha baba.
10:85.
Ndio sasa yeye atueleze. Sasa sisi hatuwezi kuja kuambia sio vizuri hivi. Ni wewe utueleze. Sikiza habari wewe. 10:85 Chacha baba.
10:85. Naye baba 10:85 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aya mbili tu.
Inasema hivi, wakasema 10:85
Qur'ani Surah Yunus.
wakasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu, ee Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa msukosuko na hao watu madhalimu, na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri.
Naam. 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 Naam.
Na
Mwingine alete dini fulani, Mungu atakuwa anachanganya binadamu, na Mungu hachanganyi. Na ndugu yangu, acha nikuambie kitu moja, nakupa tu kama mafundisho. Sisi Waislamu, msikiti yoyote ukipata, ukisikia kumeadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia unaabudu msikiti wowote. Lakini ndugu yangu, niambie ukweli, kama wewe ni MSDA, wewe unaendaga Jumamosi, unaweza kuingia Roman Catholic? Kwani kule hawaabudu Mungu? Kwani kule hawatumii ile Biblia unatumia? So lazima hapo na wewe uvute helio kivyako. Sisi Waislamu msikiti wote, hata nikitoka hapa niende Mombasa naingia msikiti wote. Nikipata tu msikiti naingia naabudu Mungu, kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na nipata vizuri? So manabii wote walikuwa ni Waislamu. Yesu alikuwa ni Muislamu na alikuwa akienda msikitini. So ni wewe ufuate. Uko tayari? Uko tayari kuwa Muislamu? Haya, kuna swali lingine? Njoo asaelewa. Najua hamna cha mkanyago hapa. Naipitia mbali tu. Asaelewa vizuri kuwa hiyo ni yake, hakuna manabii wote walikuwa ni Waislamu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Umeelewa vizuri eh? Asante, ubarikiwe.
Haya, kwako tena. Maiki ni yako. Una swali lingine?
anasema hii mic ni moto, mpe mwingine.
Naomba kuondoka.
Unaona sasa? Anaomba kuondoka.
Haya, unaruhusiwa tu, na sio baya, unaruhusiwa.